Msamiati wa neno uhamiaji katika nchi za magharibi ni lazima uwe unatamkwa kila siku, kwa sababu magharibi haiwezi kujiendesha pasipo wahamiaji. Huu msamiati utatamkwa na wanasiasa, utatamkwa na wanadini, utatamkwa kila mahali, kwa sababu magharibi swala la kuzaana kwao ni kupoteza muda. Wote mnakumbuka wakati Trump ameshakwisha apishwa kama rais wa Marekani, kwenye ile ibada yake na yule pasta aliyekuwa anamwambia awachunge na mashoga, alimkumbusha pia au asiwafukuze wahamiaji kwa sababu ndio wanaolima mashambani na ndio wanaosafisha vyombo wanavyokula kwenye restaurant. Huo ndio ukweli. Sasa ukitaka kujua ni namna gani utamaduni wa kimagharibi umeiua magharibi, kuna huyu dada alitoa komenti ambayo alipata negative nyingi sana. Anaitwa Nifa. Alikuwa anawashauri wanawake wadogo wasikubali kuolewa. Yaani una miaka 18, 20, 21, sijui 24, usikubali kuolewa, jitafute mpaka kama 35 hivi ndio uolewe.
Kuna wadada nikiwaona maskini wanaenda sijui kuolewa, sijui kufanyaje, wadogo, miaka hii 21, 22, 23, 24, 25, hata 34. Ni miaka ya wewe kutengeneza misingi yako, foundation yako, kuwa na nyumba zako ziko kwenye majina yako, gari liko kwenye jina yako, biashara iko kwenye jina lako. Peleka hata kavitunze hata wapi huko mbali huko huko huko. Saa nyingine hata kuwa na akaunti zako za benki zina hela, hata hilo unalo date nalo hata alijui. Watu wana roho ziko hivi hivi. Haya mandoa ndoa, haya mambo ya mandoa ndoa, mahusiano mahusiano haya, ukikutana na mtu sahihi mshukuru sana Mungu, ila so.
Sasa yale maneno ya Nifa sio kwamba aliongea yeye. Nifa tumesha mprogram sisi walimwengu. Kwa hiyo Nifa alizungumza from the program tulizoziingiza kwenye kichwa chake. Ndugu zangu, kuna masomo unayopitia ni very deadly. Yaani ni masomo ni namna gani tunavyo, namna ya kuprogram akili za wanadamu. Kwa hiyo Nifa, you speak the program we injected in your mind. Kwa hiyo swala la kuzaana kwa Ulaya ni kupoteza muda. Sasa kuna mataifa ambayo yana njia nyepesi ya kuja Afrika na kuvuna kwa sababu tayari yalitawala Afrika. Kwa hiyo haya mataifa hayanaga shida katika kuvuna watu na kupeleka kwao. Mataifa kama Uingereza wanapita kwenye makoloni yao. Marekani anapita kwenye makoloni ya Uingereza. Niliwapa ushuhuda wangu ni namna gani ile NGOs ilivyopita shuleni na kuniprogram kwamba nikifaulu masomo ya sayansi nitapelekwa Marekani. Nimeshawahi kuambia hicho kitu. Sasa ile NGOs sio moja, ziko dunia nzima. Hiyo ndio njia ya magharibi kuvuna. Kwa hiyo nchi kama Uingereza itapita kwenye makoloni yake, Ufaransa itapita kwenye makoloni yake, Ureno itapita kwenye makoloni yake. Na hawa watu huwa wanavuna ile cream, ile the best. Lakini pia kumbuka masuala ya kazi, uhitaji tu the best. Sometimes unahitaji labda watu wa kufagia barabara, kukata garden. Kuna kazi ambazo hazihitaji elimu kubwa. Hao pia huwa wanakwenda. Kwa hiyo point yangu ni nini? Swala la uhamiaji kwa nchi za magharibi, huo msamiati utaendelea kuzungumzwa. Kuna yule jamaa alinishare na mimi ile video ya yule jamaa wa Canada akielezea madhila anayoyapitia sasa hivi Canada. Asante ndugu kwa ile video uliyoshare na mimi. Sasa yule Mswahili, yule ni Mtanzania, alielezea kihistoria kuna kipindi Canada ilifungulia watu kuingia nchini kwao. Wewe unafikiri kwa nini Canada ilifungulia watu kuingia nchini kwao pasipo sheria ngumu? Ndugu zangu, nchi, serikali ndio ina siri zote za nchi. Magonjwa yanayowaua wananchi wake, population ya nchi yake inaongezeka, inapungua. Kwa hiyo serikali inapoona mstari mwekundu kwa binadamu kupungua, ni lazima itafute njia ya kuwaongeza watu kwa staili yoyote ile. Kwa hiyo hata hizi vurugu za Trump unazoziona hizo ni kisiasa, lakini wale economic engine, wale mainjinia wa uchumi wa nchi wakisema tunahitaji watu wote ambao wako kwenye YouTube huku wanakutanaga na haya matangazo ya maajenti wengi sana.
Hata yule jamaa wa Canada alizungumzia kwamba kupata kazi kuna maagenti. Kwa hiyo agent akikufikisha Canada, manake utakuwa unafanya kazi, atakuwa anakukata kiasi chake. Sitaki niende huko. Sasa kuna hii taarifa ambayo hii ni ya kutoka nchi ya Ugiriki. Sasa Ugiriki, hii taarifa inatisha sana, lakini mpaka Ugiriki wamefika hapa ni kwa sababu kwanza Ugiriki haina makoloni kama akina Uingereza, akina Ufaransa, akina Ureno, akina Marekani. Alafu Ugiriki iko kitofauti sana. Sasa hata mtu akiwa labda tuseme amekuja Tanzania akasema bana twende Ugiriki. Kwa mtu mwenye akili akichunguza utamaduni wa Ugiriki na nini anaona nikifika kule nitateseka sana. Haya mambo yanawapataga hata Wajerumani. Unajua Ujerumani baada ya kunyang'anywa makoloni, hata mtu akipata ile kazi kwenda Ujerumani anaanza kuumiza kichwa, nifike Ujerumani nianze kujifunza lugha ya Kijerumani. Tofauti na mtu akikwambia twende Marekani au twende Uingereza. Unajua nikifika kule lugha ndio ile ile naijua. Au mtu Wafaransa wanavyokwenda kwenye makoloni yao kuvuna. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba tatizo linalowatafuna Wagiriki haliwatafuni Wafaransa, Wareno, Waingereza. Hapana. Shida ni kwamba kwa Wagiriki wanakosa watu kama hizi nchi nyingine kwa sababu ya utamaduni kwao ni kitu kigumu cha kwenda kuadapti. Sasa kuna hii taarifa ya Wagiriki walioitoa kwamba taifa lao linakoelekea litapotea katika ramani ya dunia. Urekodi uzazi chini ya 70,000. Huo ni uzazi chini ya 70,000. Alafu urekodi vifo zaidi ya 140,000. Sijui umenielewa? Yaani watu waliozaliwa ndani ya Ugiriki kwa mwaka walikuwa ni chini ya 70,000, alafu vifo vikawa ni zaidi ya mara mbili. Nchi inaelekea wapi? Nchi inaelekea kupotea katika ramani ya dunia. Yaani hii taarifa ilivyomfikia Elon, unajua Elon Musk kama katunisti fulani hivi. Sasa Elon Musk alivyoipata hii habari ya Ugiriki ni namna gani kwamba wanaozaliwa ni wachache kuliko wanaokufa, na serikali imefunga zaidi ya shule 700 kwa kukosa wanafunzi. Elon Musk akatwiti akasema Ugiriki itakufa, the death of Greece. Unajua sio kwamba hizi nchi zilizoendelea hazina haya matatizo. Hapana. Hizi nchi zilizoendelea zina haya matatizo, hata China wana haya matatizo. Sasa China wanachokifanya, wanawatongoza wanawake kwa pesa, kwamba mwanamke akishika mimba kuna pesa inatoka serikalini anaipata, kupromote wanawake kushika mimba. Kwa Warusi wao walikuwa na mpango wa kuanzisha wizara ya mapenzi, Ministry of Sex, sijui ndio mapenzi, sijui ngono, sielewi. Hii wizara kazi yake ilikuwa ukimpata mwanamke, yani mkianzisha mahusiano na mwanamke mnajisajili kabisa serikalini. Kwa hiyo mkienda dating, wazungu sijui Waswahili siku hizi nasikia wanasema dating. Yaani siku umetoka na mpenzi wako, mkienda kwenye restaurant yoyote kupiga story na kula, hamlipi chochote. Yaani kuna kadi, yani kuna kitambulisho mtapewa na serikali. Kwa hiyo mkifika pale, mkila, mkinywa, kama mtalala, mnaonyesha tu kile kitambulisho, gharama serikali italipa. Huo ulikuwa ni mpango wa Warusi. Nao hilo tatizo wanalo kwamba wanahitaji binadamu. Ndugu zangu, serikali ina siri nyingi, especially hizi serikali zilizojitengeneza kwamba ni za kisuperpower. Ukubwa ni watu. Kumbuka, angalia li Urusi lilivyo likubwa, kulishikilia lile nchi lote unahitaji watu. Kwa Warusi wao hawawazagi sana na zaidi zaidi Warusi wanawatarget hata zile nchi ambazo zimewazunguka, kwa sababu bado wana vinasaba nao, kina Moldova, Poland, Ukraine. Kuna wanaoingia Urusi na wanaishi hayo maisha kwa sababu serikali inalipa gharama. Ukija China, China inawatongoza watu kwa kuwalipa. Njoo kwa kina demokrasia, kwa kina demokrasia hawana hela. Kwa hiyo wale matajiri ambao wameshajikusanyia fedha kwa kuwapora raia wa nchi husika kama akina Elon Musk, akina nani hao, kazi yao ni kuja Afrika, kupita mashuleni, mavioni, twende Marekani. Yaani haina tofauti, kwa sababu hiyo ni njia ya kuhakikisha nchi haikosi watu. Kuna swali watu wakuwa wanajiuliza, kwa nini watu hawaongezeki kwenye hizo nchi zilizoendelea? Gharama za maisha, ndugu. Wewe unafikiri ule ujinga Niffer alikuwa anaongea ni akili yake?
Niffer yuko programmed na mazingira ya dunia ya leo kwamba ili uifurahie hii dunia lazima uwe na hela kama mwanamke, hela ya kwako kama ya kwako. Tukirudi nyuma kabla dunia haijaingia kwenye huu shetani, kwa sababu ndio vitu tunavyojifunza, turudi kwenye Wabantu. Nimeshawapa ile historia ya Wabantu kwamba kwa Wabantu mimi nikioa mwanamke ninayemuoa ni mali ya ukoo na mimi nakuwa ni mfanyakazi. Kwa hiyo niende niendako nikitafuta pesa ni ya yule mwanamke. Unaona Wabantu walivyokuwa na sheria? Sawa, eh? Ili kujenga ukoo husika wa Wabantu. Sasa wazungu wao issue ni ile ile uchumi. Wamevuruga uchumi, wakamruhusu mwanamke aingie kwenye shughuli za kiuchumi kwa sababu mwanamke ndio cheap labor. Watu hawajui issue ya mwanamke kuingia katika kazi kama mwanaume ilitoka wapi. Issue ya wanawake kujiingiza katika uchumi wa dunia ilikuwa ni tamaa ya makapitalisti kutaka faida. Kwa hiyo kiumbe mwepesi anayeweza kukupa utajiri ni mwanamke. Nitakupa mfano mzuri utanielewa. Diamond alimtengeneza Harmonize. Harmonize akaondoka ni tajiri. Diamond alimtengeneza Rayvanny. Rayvanny ameondoka ni tajiri. Wewe unafikiri Harmonize na Rayvanny wangekuwa ni wanawake wangeondoka kwa Diamond? Na hata kama wangeondoka wasingeweza kuwa na power ambayo kama akina Harmonize walizonazo. Yaani tengeneza picha kwamba Harmonize na Rayvanny wangekuwa ni wanawake, alafu Diamond amewatengeneza kwa gharama zake, alafu wakatoka wakaenda kujitegemea. Kama wangekuwa ni wanawake wasingekuwa na hiyo power walionayo, kwa sababu naturally mwanamke hana uwezo wa kuanzisha taasisi kubwa na ikasimama. Hicho kitu hakipo, kwa sababu ukubwa ni kucontrol nature, na nature belong to men. Nature ni ya mwanaume, nature sio ya mwanamke. Na nataka niwaambie wanawake wote duniani, utajiri wenu unatoka kwa wanaume. Hakuna mwanamke anaweza akawa tajiri kama self-made. Huyo Niffer alikuwa anawahubiria wenzake watafute pesa. Pesa ya Niffer anaipata kwa wanaume. Atasema ana sijui vipodozi anauza. Awaulize hao wanawake wanaokwenda kununua vipodozi kwake wanapata wapi pesa kama sio kwa wanaume? There is no way mwanamke anaweza kuibadilisha ardhi kuwa bidhaa anayoitaka yeye. Mwanamke hajapewa hiyo akili. Akili ya mwanamke ni kuibadilisha ardhi kuwa binadamu kwa kutumia tumbo lake bas. Lakini ardhi kuwa gari, ardhi kuwa nyumba, ardhi kuwa sijui nini, hiyo akili iko kwa mwanaume. Sawa eh? So asili ya wanawake kuingia kwenye ma corporate offices na kufanya kazi na kujazwa kwamba wao ni kama wanaume ilitengenezwa na globalist capitalist, small group of people ambao wanapenda faida na hawataki ushindani. Kwa hiyo tengeneza picha hii, unaanzisha ofisi yako, kwa unahitaji wa train watu kwa ajili ile kama ni karakana au wherever. Sasa kwa akili haraka haraka, hata kama ni mimi, utawawaza wanawake, kwa sababu wanawake hawanaga ile akili ya kutoka na kuanzisha kitu kile kile ambacho amefundishwa na kumchallenge mhusika. Hawanaga hiyo nguvu. Sawa? Kwa hiyo mfumo wa dunia wa kuwainject wanawake katika economic activity, zile big economic activity, wanawake wanashiriki kwenye uchumi, lakini sio hizi big economic activities, no, ni zile nyumba za nyumbani nyumbani, wakati wakiendelea kutengeneza binadamu wengine wakuja kuingia duniani, kutengeneza wanaume wengine, kutengeneza wanawake wengine. Lakini sasa unapomwambia mwanamke eti aingie duniani kwenye masuala ya kiuchumi, lazima adharau kuzaa. Na pia kuna baadhi ya makampuni, mwanamke ukiajiriwa unapewa masharti ya kutokushika mimba kwa kipindi fulani, kwa sababu kampuni inakuwa imesha kugharamia, labda imependa kukusomesha somewhere kwa gharama zake. Umefika tu umemaliza masomo umerudi eti umeshika mimba. Hata kama ni mimi, it doesn't make any sense. Lazima tusainiane bana, na kwenda kukutrain hichi kitu. Ukirudi huruhusi kushika mimba labda kwa miaka 10, miaka 20. Wanajuaga wenyewe hizo vitu viko Ulaya. So matatizo ya Ulaya waliyatengeneza katika muktadha kwamba mwanamke naye anaweza akaingia katika masuala ya uzalishaji. Kumbe hicho kitu hakipo. Kuna msemo unasema when nature corrupt the world need men for rescue. Ushakusikia? Mimi nimekuwa Dar es Salaam, magorofa yote yanadondoka, mimi nayaona. Magorofa yakishadondoka wanawake wote humuoni hata mmoja. Mzigo wote unakuwa ni wa wanaume. Uokozi, kusafisha, sijui na nini na nini. What is my point? Haki sawa itaimaliza Ulaya. Hakuna kitu kinachoitwa haki sawa. Yaani hii dunia ambayo wanaume wameipigania imefika hapa. Watu wanabonyeza batani, wanashika pesa, wanaona kwamba nao ni sana wanaume. Kina walamba Ulaya huko ndio wanakumbuka shuka kumekucha. So matatizo yote ya dunia ni mfumo mbovu wa walimwengu kuwa inject wanawake katika shughuli za uzalishaji. Kumbe shughuli za uzalishaji ni za wanaume primarily. Kazi ya wanawake ni kuzalisha wanaume wengine na wanawake wengine. Binadamu anajionaga ana akili sana, lakini hakuna kiumbe mjinga kati ya viumbe ambavyo Mungu aliviumba kama binadamu. Yaani mchunguze binadamu matendo yake. Binadamu wenyewe kwa wenyewe wanawindana, wanauana. Ni huruma ya Mungu tu binadamu kabaki kuwa binadamu. Tuelimike, tusiwe wasomi.